Kufika kesho kutwa,
Sawa.
wewe au naibu katibu mkuu aje hapa Mafia ambatane na mtendaji mkuu wa TEMESA,
Sawa.
na msitoke hapa mpaka kivuko kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Sawa. Tutafika mheshimiwa.
Na mkae hapa mpige kambi, muone kilio na uchungu ambao wana Mafia wanaupata.
Sawa.
Kivuko kianza kufanya kazi ndo mnipigie simu niweze kuwaruhusu kutoka huku Mafia. Hamtoki mpaka kivuko kifanye kazi.
Sawa mheshimiwa.
Asante sana.
Tumepokea.
Asante.
Habari za muda huu wananchi wa Mafia pamoja na Nyamisati. Mtakumbuka tarehe 26 juzi kulikuwa kuna ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Na kulikuwa kuna changamoto ya kivuko chetu cha MV Kilindoni ambacho kinatoa huduma Mafia Nyamisati. Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa naibu na kwa katibu mkuu pamoja na mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme ambao ni TEMESA kuhakikisha kwamba kivuko kinarudisha huduma na kinahudumia wananchi kama kawaida. Siku ya jana Jumapili tulikuwa na Jumamosi tulikuwa na mheshimiwa, tulikuwa na naibu katibu mkuu pamoja na mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme. Tulihakikisha kwamba walisimamia iko kivuko, matengenezo ya kivuko kuanzia asubuhi mpaka jioni na kutesti kujiridhisha kivuko kiko vizuri na kimerudi. Saizi kivuko kinatoa huduma kama kawaida, na tunawakaribisha wananchi wa hususan Mafia kwa kivuko sasa au feri yetu sasa imerudi kwa kutoa huduma, na tunawakaribisha sana na tunawaomba radhi wananchi wote kwa kipindi chote hichi kivuko chetu kimesimama wakati ipo katika matengenezo. Asante.
Musa Sefu ni mkazi wa Mafia na nashukuru serikali kwa juhudi zao zote mpaka kufikia hapa tulipofikia.
Kulikuwa na changamoto ya usafiri ya hiki kivuko cha MV Kilindoni takriban siku 10 na kadhaa, lakini tunashukuru Mungu kwa juhudi kubwa ya serikali yetu. Alikuja Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ambaye anahusika na kivuko hiki, akaweka timu maalum ya kuongea na katibu mkuu wa wizara katika kuhakikisha hiki kivuko kinarudi katika hali yake. Mheshimiwa, ndani ya siku mbili hizi, ilikuwa tarehe 26, kishindo cha siku ya jana tarehe 27 mpaka siku ya leo tarehe 28, nashukuru Mungu zile komenti zote alizoziweka ama ile ahadi zote ambazo alizungumza juu ya kikao chake na wananchi wa wakazi wa Mafia, basi kilikwenda vizuri. Kwa hiyo wametekeleza kwa wakati. Kwa hilo tunashukuru Mungu kwa juhudi zote ambazo zimefanyika za kiufundi pamoja na juhudi zote za serikali ambazo wamezifanya katika kutujali sisi wananchi wa Mafia. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Na jana ameanza ruti imekuja na tumefanya kazi kwa redi mzuri tu na chombo kimefika salama salimini. Kwa kweli serikali yetu tunashukuru sana, tunapongeza sana Mama Samia Suluhu kwa jitihada zake ya kutufikisha hapa tulipokuwepo. Maana tulikuwa tunaona kwamba hatarishi inapita, kwamba inaweza kujitokeza watu wanapakia kwenye vyombo ni vidogo vidogo mno, zaidi ya watu ya kile chombo na watu kinakuwa kikubwa, yani wakubwa wengi watu kuliko chombo. Sisi tunataka kwamba kazi zetu ziende kwa weledi kama tunavyokwenda na utaratibu wa serikali yetu. Maana imetufanyia mpango kwamba kuonekana meli imepata hitilafu na amefanya marekebisho, na sasa hivi inatembea iko fresh, na leo inaondoka saa 7 usiku.